Nabii wa Bwana.
Akaacha familia yake akalala hapa kwa ajili ya kumsikia Bwana anasema nini juu ya maisha yake. Sasa acha nimwambie kile ambacho Bwana anasema juu yako.
Tabiri.
Huu ni mwezi wa kung'aa, ila kesho ama leo tu saa 6 usiku tunaingia kwenye mwezi
Wa mafanikio.
Mimi nakwambia utafanikiwa mahali ambapo baba yako hakuwahi kufanikiwa.
Napokea. Napokea kwa jina la Yesu.
Utafanikiwa mahali ambapo hata wazee wa nyumbani kwenu hawajawahi kufikiria.
Napokea.
Utakuta baba yako hana hata kiwanja, hajajenga. Wewe utajenga na utakuwa na kiwanja.
Napokea.
Utakuta baba yako alikuwa hana gari, ila wewe utakuwa na
Napokea kwa jina la Yesu.
na sio la mkopo.
Napokea.
Yaani maneno kwa watu special, sio kwa kila mmoja. Ndio maana sio kila mmoja anaye receive. Mungu ameniambia nikuambie kitu kimoja ambacho kinakwenda kufanyika juu ya maisha yako.
Prophesy.
Ndio.
Mungu amesema nikuondolee wasiwasi wa maisha, kwa sababu umekata tamaa ya maisha, na sio mara moja, ni mara zaidi ya tatu.
Sawa. Ndio. Kweli. Ndio.
Na nilikuwa ninaona ukiwa unawaza mengi sana juu ya maisha yako, kwa sababu kuanzia wewe na ndugu zako sioni mkiwa na chochote mikononi, na familia nzima ni kama imefungwa, hakuna chochote ambacho mnacho mikononi, kwa sababu nilikuwa ninaona kitu kama laana ambayo inatembea huko nyumbani.
Ndio. Sawa. Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Ile laana ilipokuwa inatembea ilikuja kuharibu nyie msipate kazi.
Ndio.
Wewe tangu ulipomaliza shule hakuna kitu cha maana ambacho unakifanya, na imekuwa hivyo ni kwa sababu nilikuwa ninaona hii laana ikiwa inafunga nyumba nzima, wewe pamoja na ndugu zako, ikawa wewe ulikuwa ni kama tegemezi la kule nyumbani.
Sawa sawa.
Wewe umekuwa ni tegemezi.
Mimi ndo mtoto wa kiume peke yangu.
Prophesy.
Ndo mtoto wa kiume peke yangu kwenye familia iliyozaliwa tu pamoja na mama.
Yes. Kwa sababu mimi nimekuona ukiwa tegemezi na ukiwa unajitahidi kutafuta chochote kwa ajili ya kukileta nyumbani.
Prophesy.
Ndio.
Lakini nilipokuwa ninaangalia katika mazingira ya kawaida, sikuwa ninaona wewe ukiwa unaishi na baba yako.
Ndio, asante.
Prophesy. Go deeper. Zoom it, man of God.
Kwa sababu nilikuwa ninaona wewe ukiwa unaishi na mama.
Asante sana.
Ah?
Asante.
Sio asante, ni kweli.
Ni kweli.
Prophesy.
Lakini baba yako alikimbiaga nyumbani. Na alipokuwa amekimbia nyumbani hakurudi.
Kweli.
Ila alikuacha ukiwa unasoma shule ya msingi darasa la 5.
Kweli. Sasa.
Prophesy. Major. Major. Major prophecy. Major prophecy. Prophesy.
Jamaa wa vyombo sio amekula rushwa. Can I prophesy?
Prophesy.
Can I prophesy? Can I prophesy?
Prophesy. Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy. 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 Prophecy. Major. Major prophecy. Prophesy. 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 Go deeper.
Geuka.
Go deeper. Zoom it, man of God. Prophesy.
Baba yako alivyokimbia.
Ndio.
Baba yako alivyokimbia, nilimuona akiwa anamuoa mwanamke ambaye anaitwa Martha.
Ndio.
Martha.
Sawa sawa.
Prophesy. Go deeper, prophecy.
Sikiliza nikwambie kitu, ngoja nikwambie. Ila kabla wewe hujazaliwa pia wamezaliwa ndugu zako wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mama alipokuzaa wewe, baba tayari alikuwa na watoto wengine wakubwa kuliko wewe.
Ndio. Sawa sawa.
Prophesy. Prophesy. Major.
Mimi naona dada zako wawili, dada wawili ambao wamekutangulia umri kabisa, lakini sio wa tumbo moja na mama yako.
Sawa sawa.
Prophesy.
Anachonionyesha Mungu ni kitu kimoja, kwamba baba ndiye ambaye amesababisha maisha yako na yamekuwa ni magumu, kwa sababu alipokimbia nyumbani na akawaacha, sioni ukiwa unafanikiwa.
Ndio.
Kwa nikawa ninakuwa na wewe ukiwa unajishughulisha kwenye vibarua, na ulikuwa unafanya vibarua vingi ili kuweza kuleta chakula nyumbani.
Asante. Ndio.
Nilikuona ukiwa mdogo, ukiwa na miaka kama 13, 14, 15, nikawa ninaona ukiwa unafanya vibarua kama vya kulima kwa watu, upate pesa upeleke kwa mama.
Ndio.
Prophesy. Go deeper, prophecy. Deeper.
Kuna kitu ambacho leo Mungu atakufanyia.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa nimeona wakati fulani ulipata viela.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Vile viela ukasema kwamba utajenga kibanda pale pale nyumbani kwa ajili ya kuweka vitu, kikawa ni kama kioski.
Sawa sawa. Ndio.
Ulikuwa umeshikilia na box maboksi.
Ndio.
Ah?
Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Prophesy. Prophesy. You are going to prophesy. Go deeper. Go deeper, prophet.
Nikawa nimeona kile kibanda ambacho ulikuwa umetengeneza ilikuwa ni kwa ajili ya at least ya kupata chochote kwa ajili ya familia. Kwa sababu mama alikuwa kipindi hicho anaumwa sana.
Sawa sawa. Ndio.
Prophesy. Zoom it, man of God. Prophesy.
Yes.
Go deeper.
Lakini mimi naona kile kibanda kinakuja kuishia katika pesa za nyumbani, kwa sababu kuna kipindi mama alikuwa anaumwa sana, zikawa zinaishia kwenye matibabu ya mama. Kile kibanda kikafungika.
Ndio.
Ni kweli?
Prophesy.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli?
Ni kweli.
Na haukuniambia
Prophesy.
Ni kweli.
na hukunisimulia.
Kwanza ndio leo nakuona.
Prophesy. Go deeper.
Mungu leo atabadilisha historia ya maisha yako.
Ndio.
Kwa sababu pamoja na kwamba umekuwa tegemezi, nilikuwa ninaona pia ukiwa umekata tamaa kwa ajili ya matatizo ambayo kila siku yanazaliwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Tatizo moja likiisha linakuja lingine, limoja likiisha linakuja lingine.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu ameniambia leo nikuwekee mkono. Nikikuwekea mkono, ninaona ukiwa unakwenda kufanikiwa sana unaporudi kule ambako umetokea.
Ndio. Ndio.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa ninaona mimi watu ambao walikuwa wanataka wakuajiri ila walikuwa wamekuahidi ajira.
Ndio.
Lakini hapo walipokuwa wamekuahidi kwenye ajira wakakwambia kwamba watakuita lakini hawajakuita pale.
Sio, yani ni miaka kama 5 imepita, ni ahadi, miaka sijui 10 inapita, ajira zinakuja lakini bado sijaitoka nyumbani toka nimezaliwa.
Wanakuambia, wengine wamekuambia wanakuita lakini hawajakuita.
Hawajaniita, hawajanipigia simu na namba amechukua.
Prophesy. Go deeper, prophet. Go deeper.
Leo nitakwambia kwa nini ajira zilifungwa kwa ajili yako.
Ndio.
Go deeper.
Umenielewa? Kwa sababu wakati nilipokuwa namuona baba yako wewe
Prophesy.
Ndio.
akiwa anakimbia na kumwacha mama, actually alitamka maneno ya laana juu yako.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kila ambacho kilikuwa kimefanyika kipindi kile, nilikuwa naona ugomvi mkubwa kati ya mama yako na baba yako.
Sawa.
Na ule ugomvi ulisababisha kwanza mama aende nyumbani, yaani kwa wajomba.
Ndio. Ndio.
Na wakati ameenda kule, baba alituma watu wakamtoe kule.
Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Ila mama akawa amekataa. Na alipokataa, naona baba yako akiwa anaenda kuganga kienyeji.
Ndio. Ndio.
Alipoenda kuganga kienyeji, hiyo story wewe hujui, mwenye umbea ni mimi.
Prophesy. Prophesy. Prophesy.
Yaani hiyo habari wewe huwezi kuwa unajua. Mimi ndo nitakuwa na hiyo story yako.
Prophesy. Go deeper.
Kwa sababu baba yako alitoka na akaenda kwa mganga kienyeji ili kusababisha mahusiano kati ya yeye na mama yako yarudi. Naelewa vizuri?
Ndio.
Na alivyofanya hivyo, subiri nikwambie kitu. Alivyofanya hivyo, kuna jambo ambalo nilikuwa naliona lilikuwa linatokea. Cha kwanza kabisa, kuna mdogo wako, unanielewa?
Ndio.
Namuona ni binti, unanielewa? Wa kike.
Ndio. Sawa.
Na yule mtoto mimi nikamwona akiwa anaumwa, unanielewa?
Ndio.
Na alipoumwa akalazwa hospitali, kipindi ambacho baba ameachana na mama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Prophesy.
Na kile ambacho kilikuwa kinafanyika, nilikuwa ninaona kwamba ni uchawi ambao baba yako mzazi alikuwa amekwenda akauchukua kwa mganga kienyeji ili kumrudisha mama yako, lakini akajikuta amefunga watoto.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa kile ambacho kilifanyika sasa, baada ya wewe kuja kumaliza shule, ninaona ukiwa unamaliza darasa la 7, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya hapo ninaona matatizo yakiwa yanaanza.
Ndio.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa kuanzia pale hakuna kazi, hakuna nini, ila ni kwa sababu ya dawa za kienyeji ambazo baba alikuja akazichukua akachimbia nyumbani kule kwa wajomba usiku.
Ndio.
Prophesy.
Hiyo huwezi ukajua. Hiyo mwenye umbea ni mimi.
Prophesy.
Sasa shida kubwa, wewe haujalogwa na kitu chochote, ila ni kwa sababu ya ugomvi ambao ulikuwepo kati ya mama yako na baba yako ambao ulileta mafarakano makubwa mpaka mama akaenda kwanza kwao.
Ndio.
Deeper.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo leo usitafute mchawi.
Ndio.
Na usikasirike kwamba baba alifanya moja mbili tatu. Nacho kwa hata babaka angekuwa hapa ningemwambia njoo utubu.
Go deeper.
Ningemwambia kuja utubu.
Go deeper, Daddy, go deeper.
Kwa sababu ulichokifanya sio kitu kizuri. Leo nitakuombea na baada ya kuombea unakwenda kupata kazi.
Amen.
Amina.
Unanielewa? Unakwenda kupata nini?
Kazi.
Kazi. Na unapopata kazi, nilikuwa ninakuona wewe ukiwa kusimamia ndugu zako na kuwasaidia.
Ndio. Ndio.
Utapata mshahara mzuri ambao utafanya familia yako ikae salama.
Ndio. Ndio.
Amina.
Shangilia Yesu Kristo
Amen. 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 Amen.
Ila pia ngoja nikwambie kitu cha mwisho.
Imekuwa.
Ngoja nikwambie kitu cha mwisho. Nilikuwa ninaona pia wanawake pia wanakukimbia wewe.
Prophesy.
Wewe.
Prophesy, Daddy. Prophesy.
Yaani ile roho ya mama yako kukimbiwa na baba, wewe pia wanawake wanakukimbia.
Go deeper, Daddy.
Wanawake watatu wamekukimbia. Angel na Mary na Juliana.
Go deeper.
Prophesy. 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 Go deeper. Zoom it, man of God.
Leo nitakuombea na kutoa kwenye hiyo laana.
Amina.
Na kutoa kwenye hiyo laana. Na kutoa kwenye hiyo laana.
Amen.
Simama hapa. Simama hapa. Na kutoa kwenye hiyo laana. Kwanza utakwenda utapata kazi. Simama na unakwenda utapata kazi.
Amen.
Na maisha yako yatakuwa tofauti na yalivyokuwa mwanzoni.
Amen.
Amen.
Na kuwekea mkono, nimekufungua, nimekutoa kwenye laana. Kuanzia leo hautahesabiwa mojawapo watu wenye laana. Utabarikiwa kila utakapokwenda. Utapata kazi na utafanikiwa. Hakutakuwa na taabu juu yako, hakutakuwa na maisha magumu tena juu yako. Unapotoka mahali hapo, mkono wa Mungu utakuwa juu yako. Na nimevunja laana ya umaskini nyumbani kwenu.
Amen.
Nakupa hiki.
Amen.
Nimevunja laana ya umaskini juu yako.
Amen. Amen.
Hii pesa ndani ya mwezi wa 11, ili uone miujiza kabla ya mwezi wa 11 hujaisha, utapata nyingine kama hizi kama 10 bure.
Yes.
Amina.
Yes.
Mtu atakuletea, utapata hizi.
Amen. Amen. Amen.
Nenda.